Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, basi tayari umeshawahi kukutana na tetesi zinazomhusisha msanii Diamond Platnumz kuwa mwanachama wa chama cha Freemason. Tunaofahamu chama cha Freemason ni chama ambacho kinasapoti ushetani, lakini pia ni chama ambacho watu ambao wanajiunga basi vigezo vinakuwa ni vingi sana, ikiwemo unahitajika kujiunga kwenye hicho chama ukiwa umekubali, lakini pia uwe tayari kwa chochote ambacho wanakifanya. Kiukweli sio chama kizuri, kwa sababu ni chama ambacho kinaenda kinyume na maadili ya kidini, dini zote za Kiislamu pamoja na za Kikristo. Sasa hicho ni chama cha tofauti sana, lakini wasanii wengi sana wamekuwa wakihusishwa kuingia katika chama hicho, chama cha Freemason, ambapo msanii Diamond Platnumz na yeye pia anahusishwa kujiunga na chama cha Freemason, kwani namna ambavyo tunamuona msanii Diamond anavyofanya video zake nyingi ambazo tumeshazishuhudia, lakini pia wasanii tofauti tofauti ikiwemo Harmonize tumeshaona mmoja kati ya ngoma zake anafanya kama vile kukisapoti kile chama, kwa sababu kuna namna, yani kuna ishara ambazo ukizifanya basi zinamaanisha kabisa ni chama cha Freemason. Lakini pia chama cha Freemason ni kama vile kinasapoti mambo ya kishetani shetani. Sasa wengi tumeshuhudia video ya Zuchu hii mpya ambayo ameitoa hivi juzi, video ya Antena. Sasa namna ambavyo Zuchu amerekodi ile video, basi watu wengi sana wametafsiri swala hilo kuwa huenda Zuchu na yeye tayari ameshashawishiwa na msanii Diamond kujiunga kwenye chama hicho cha Freemason, ambapo inasemekana kuwa unapojiunga katika chama cha Freemason basi nyota yako inang'aa, kwa sababu ni mambo ambayo yanatumia mambo ya magic, lakini pia mambo ya kishetani shetani, na hivyo basi inapelekea namna ambavyo unajiunga ni kama vile kazi yako ambayo unaifanya basi inang'aa na kuonekana tofauti sana, na ndio maana tumeona mziki wa Zuchu umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na ukiangalia kuna wasanii wa kike wengi ambao wamepambana kuanzia chini mpaka juu, lakini bado Zuchu amewapita, na Zuchu ameingia tu hivi juzi juzi, lakini mziki wake umeonekana kuwa juu sana. Sasa hiyo ngoma ya Antena ambayo Zuchu ameweza kuiachia video yake hivi juzi, ukienda kuiangalia kwenye ukurasa wa YouTube basi utaiona namna ambavyo Zuchu ameperform ile video. Ni kama vile wameact ni mazombi mazombi, lakini pia namna ambavyo wamevaa na namna ambavyo Zuchu alikuwa akiweka hayo macho na kufanya kama vile ni shetani fulani hivi, kama amekasirika, kama vile ni wanafunzi ambao wanaenda shule, lakini na mambo yale ya kizombi. Wengi kama tumeshaangalia movie za mazombi basi utakuwa unanielewa kitu ambacho nakiongelea hapa. Yani ile video watu wengi sana ukienda kuangalia kwenye comment, watu wengi sana wametafsiri kuwa huenda Zuchu na yeye tayari ameshajiunga katika chama cha Freemason, kwa sababu ukiangalia Zuchu yeye ni mwanamke ambaye anaimba muziki mzuri sana ambao unakuwa kama na yeye ni kioo cha jamii, anaifuatiliwa na watu wengi sana, kwa sababu tayari ile video ya Antena ipo on trending namba 1 YouTube, ukienda kuifuatilia utaweza kuiona. Sasa namna ambavyo Zuchu ameperform ile video, hatukutegemea atakuja na audio na video ya namna hili, kwa sababu ni kama vile inaonekana wazi Zuchu anasapoti ushetani na anasapoti yale mambo ya giza giza ambavyo katika madhehebu yetu ya kidini ya Kiislamu na ya Kikristo basi anakataza mambo ya ushetani na kusapoti sana mambo ya kimungu. Sasa kiangalia wasanii wetu wa hapa Kitanzania wamekuwa watu ambao video zao nyingi wanasapoti sana haya mambo ya kishetani shetani, lakini pia wasanii wa sasa hivi wengi namna ambavyo wanaimba na video zao wanazitoa, basi ni namna vile ambavyo dunia imebadilika kwa kiasi kikubwa.
Lakini pia tumeshawahi kuona wasanii mbalimbali wakiwa wanaimba wako ndani ya jeneza. Hicho ni kitu cha tofauti sana ambacho huwezi kukiita ubunifu, ni kama vile mtu anasapoti kitu fulani kutoka mahali fulani. Sasa baada ya hiyo video ya Antena kuachiliwa, watu wengi sana wametafsiri kuwa huenda Zuchu na yeye tayari amekwisha jiunga katika chama cha Freemason. Ikiwa tayari amejiunga, basi atakuwa kama vile amepotea, kwa sababu chama cha Freemason kina masharti mengi sana, ambapo ukishajiunga basi utashangaa tu unaambiwa utoe kafara labda ya mtu au ndugu yako au mtu wako wa karibu unayempenda, kwa sababu hakuna kitu cha bure hapa duniani. Hivyo basi unavyojiunga kuna namna ambavyo utagharamika. Sasa watu wengi sana wameonekana kumsikitikia Zuchu, labda kama ni kweli au kama taarifa hizo ni za ukweli atakuwa amejiunga, basi mambo mengi sana yatamkuta, lakini pia atakuwa amepoteza ile uaminifu kwa mashabiki zake, kwa sababu hicho ni chama ambacho watu wengi sana hawakisapoti, kwa sababu kimekuwa tofauti sana ambavyo namna ambavyo kinafanya mambo yake, yani namna ambavyo kinatoa kafara, kinafanyaje, yani kimesababisha disappointment kwa watu wengi sana. Sasa tunachokifahamu, msanii Diamond amehusishwa sana na hicho chama cha Freemason, lakini pia kwa sasa hivi inasemekana naye Zuchu anahusishwa kujiunga na hicho chama cha Freemason. Ukiangalia kwa karibu sana utagundua Zuchu mziki wake umekuwa kwa kasi kubwa sana, lakini watu wengi wengine wanaweza kusema ni juhudi zake, lakini wengine wametafsiri kuwa huenda Zuchu anatumia nguvu zingine za tofauti, nguvu za giza tofauti na hizi nguvu zake ambazo anazitumia. Lakini video ya Antena ukienda kuiangalia imetuthibitishia wazi kuwa Zuchu anausapoti ushetani tofauti na kumsapoti Mwenyezi Mungu. Tulitegemea kwa hawa wasanii wetu ambao wanafuatiliwa sana kwenye mitandao yao ya kijamii, basi wangefanya nyimbo ambazo kidogo zingeleta maadili kwenye jamii, lakini pia zingeleta namna fulani ya kusapoti, lakini pia kuonesha kuwa kuna namna fulani ya kimungu ambayo ipo ndani yao na sio kusapoti ushetani kama hivi ambavyo Zuchu ameonekana katika video yake ya Antena. Swala hilo limesababisha mashabiki wengi wa Zuchu wa mwanfollow, lakini pia wengine wameamua kabisa kuacha kumsapoti Zuchu kwenye mziki wake kwa sababu ya hiyo video ya Antena. Ni kama vile ushetani fulani, na ukifuatilia ukiangalia kwa makini, yani Zuchu amebeba uhusika moja kwa moja, na ndio ikapelekea watu wengi kutafsiri swala hilo kuwa huenda Zuchu amejiunga katika chama cha Freemason, na isivyo kawaida kwa umri wake amejiunga ni mdogo sana. Lakini taarifa hizo mpaka sasa hivi hatuna uhakika nazo 100%, kwani ni tetesi tu ambazo zinamhusisha baada tu ya kuachia video yake mpya ya Antena, namna ambavyo ubunifu ameufanya katika video hiyo basi umepelekea wazi watu wengi waweze kufikiria kuhusiana na chama hicho cha Freemason kumuhusisha msanii Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiyo video ya Antena ambayo ukiiangalia kwenye ukurasa wako wa YouTube, unafikiri ni ubunifu tu wa kawaida au Zuchu kuna namna fulani anasapoti ushetani ambao upo katika dunia hii? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwau chao.